Ninaomba watumishi wa Mungu wote wa Kasulu, wachungaji, mitume, manabii, mapadre, mashehe wetu, maimamu, maaskofu, tuwapigie makofi makubwa sana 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 sana. Wote hawa wameitwa kumtumikia Mwenyezi Mungu. Lakini mimi nimeitwa kwa namna ya tofauti kidogo. Mimi ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Natokea jimbo la Kawe, Dar es Salaam. Lakini mimi ni mtumishi wa Mungu. Nimeitwa na Mungu kushughulika na wachawi. Kama kuna mchawi yuko hapa Kasulu, dawa yake imeshafika leo. Mwarobaini wa wachawi wa Kasulu leo ndio leo. Leo utaona mambo ambayo hujawahi kuyaona tangu uzaliwe. Mimi nimeitwa kushughulika na watu waliokufa kwenye mazingira ya kutatanisha, yaani msukule. Unayaona majumba haya, majumba haya. Juu ya dari wako watu, chini ya uvungu wako watu, kwenye vibuyu wako watu. Leo watakuja hapa live. Tutawapiga wachawi leo mpaka watoke vumbi. Hebu sema amina. Mchawi awe askofu, piga. Mchawi awe padri, piga. Mchawi awe Askofu Gwajima, piga. Mchawi awe mbunge, piga. Mchawi awe waziri, piga. Mchawi awe rais, piga. Mchawi awe Askofu Gwajima, piga. Awe shehe, piga. Baba mdogo na mama mkubwa, piga. Umenielewa sasa eh? Sasa kabla sijaanza, nataka niwaite watu. Nimekuja hapa na watu wengi waliokuwa wamechukuliwa msukule, lakini wamerudishwa. Haitakiwi kabisa wale mlio mbele msogee mbele. Wale mlio mbele msivuke hiyo kamba. Kutakuwa na kimbunga hapa, mtang'atwa masikio na misukule hapa. Kwa hiyo msisogee mbele. Nataka niwaite kwanza wale watu ambao wamerudishwa msukule. Tangu nianze kurudisha msukule, nimerudisha zaidi ya watu 495. Lakini nataka niwape nafasi wawili wako hapa. Kwanza ili uwaone, halafu wasikie, halafu baadaye kimbunga kitakuwa Kasulu hapa. Sawa sawa eh? Mimi napenda sana watu wa Kigoma. Napenda sana. Kama ningeulizwa uzaliwe wapi, ningechagua nizaliwe Kigoma. Niulize kwa nini? Watu wa Kigoma kwanza wana msimamo, hawabadiliki badiliki. Watu wa Kigoma wakiamua lao hawawezi kuwabadilisha. Alafu wanaume wa Kisukuma wanasema ukioa mwanamke mha unatajirika. Wanasema hivyo. Sasa na bahati mbaya mimi ni askofu, siruhusiwi kuongeza wa pili, nitafukuzwa kazi. Kwa hiyo inabidi nikauke hivyo hivyo. Sasa nitawaita watu waliochukuliwa msukule, wakafa, wakazikwa, wana makaburi, lakini tumewarudisha. Nataka nimwite wa kwanza, anaitwa Jeremia. Ndugu yangu Jeremia, hebu njoo hapa. Ninaomba watu mlio mbele usisogee kabisa kwenye hiyo kamba. Usivuke kamba. Na watu msikimbizane. Huyu hapa nitamuuliza maswali kwa ajili ya kuokoa wakati. Ndugu yangu unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Jeremia Yakobo Ngubi.
Tusikilizane. Unaitwa nani jina lako?
Mimi kwa jina naitwa Jeremia Yakobo Ngubi.
Wewe ni mtu wa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Dodoma, kijiji cha Mpunguzi, wilaya ya Dodoma mjini.
Kama wewe ni mzaliwa wa Dodoma utakuwa mgogo wewe.
Mimi ni Mgogo kabisa.
Hebu wasalimie ndugu zangu wa hapa Kasulu kwa Kigogo, labda wanajua wachache.
Mihanyenyi soro yenyu.
Nasikia tu eti wameambiwa mihanyenye hapo. Soro wenyu. Ehe, ndugu yangu, hebu waambie wewe ni nini kilikupata mpaka ukajikuta umekufa, umechukuliwa msukule. Hebu sema.
Mwaka mmoja mimi nilitoka kule nyumbani nikaenda maeneo ya Bagamoyo kwenda kutafuta kazi.
Nikawa nimepata kazi kwa bwana mmoja anaitwa Ramadhani Idi. Wakati nimepata kazi pale, nilipata kazi ya kulima shambani. Siku moja wakati nalima pale shambani, akatokea bibi mmoja akanikuta pale mimi nikilima, akanisalimia pale, akaniuliza, wewe ndio ulilima hapa? Nikamwambia ndio. Wewe ndio ulilima hapa kweli? Nikamwambia ndio. Hunioni nalima? Akasema kwamba kama wewe ndio uliolima hapa unanifaa.
Wewe ukafikiri unamfaa kwa shughuli gani?
Wazo langu mimi nilifikia namfaa, anataka anipe kazi.
Ehe,
Basi ikawa yule bibi akawa ameshaondoka akaenda zake. Sasa baadaye mimi nikaendelea kulima, nikawa nalima nalima. Baadaye nikaona kichwa kinaniuma, kichwa kikakaniumia usoni. Basi nikatoka pale nikaacha jembe, nikaenda kulikuwa kuna mti, nikakaa chini ya kimvuli, nikawa nimeshikilia kichwa. Baadaye nikastukia napigwa kofi la mgongoni. Yule bibi akasema, nilikwambia unanifaa, inuka unifate. Pale pale akili ikavurugika, nikastukia nimeshainuka, nikaanza kumfata.
ukamfata mpaka wapi?
Nikamfuata mpaka kwenye msitu mmoja mkubwa.
Ehe, ulipofika msituni ikawaje?
Wakati nafika pale msituni, ilikuwa ni mchana, lakini wakati naingia pale msituni nikaona kuna
Ukakuta misukule wengine wangapi waliowekwa kwenye msitu ule?
nilikuta wanaume walikuwa watano, wana nguo,
Muonekano wao wanaonekanaje?
walikuwa weusi tii na nywele ndefu na makucha marefu.
Ehe, baadaye ikawaje?
Yule bibi alivyoona nimeshawaona, akaanza kusema kwamba huyu ni mwenzenu, nimemleta, kwa kutingisha vichwa.
Ehe,
Baadaye umefunikwa kisahani na kikombe kiko juu. Akaenda akafunua kile kisahani, akaanza kuchota, anawapa wanakunywa, anawapa wanakunywa. Mimi nikazania labda wanapewa maji, na mimi akaniletea. Alivyoniletea nikapokea, nikanywa. Nilivyokunywa baadaye kuja kugundua kumbe ilikuwa sio maji, ilikuwa ni dawa. Namrudishia yule bibi kikombe, muda ule ule akapotea,
akakuacha hapo polini.
akaniacha pale msituni.
Kwa hiyo msituni ukabaki na nguo uliyokuwa unalima nao.
Kwa sababu mimi nikaenda na nguo niliyokuwa nalima nayo.
Ehe, mkaanza kufanya shughuli gani hapo polini?
Kazi yetu tulikuwa tunafanya ni kazi ya kulima pale shambani kwa yule bibi.
Mnakwenda kulima saa ngapi?
Tunachukuliwa kwenda kulima saa 6 za usiku, tunarudishwa saa 9 za usiku.
Mnatumia majembe kama tunayotumia hapa Kasulu?
Tunatumia majembe kama haya haya ya kawaida.
Kwa mfano, mkiwa mnakwenda kulima usiku, halafu mtu akakutana na nyie njiani, anawaona?
Yeye hatuoni, ila sisi tunamuona.
Kwa hiyo mtu anatoka shughuli zake, yeye hawaoni, nyie mnamuona.
Sisi tunamuona kabisa, ila yeye hatuoni.
Akipita njiani ukamtega guu hivi,
Unaweza ukamtegea mguu akaanguka, akazania labda akajikwaa kwenye mzizi wa mti.
ukiamua kumnasa kibao ngumi ya usoni ti, si hakuoni?
Unaweza ukampiga kofi akazania labda akadondokewa na banzi la mti.
Lakini ni nyie.
Ndiyo.
Wewe ulikaa msukuleni kwa muda gani?
Mimi nilikaa kule msukuleni miaka 5.
Miaka 5 yote chakula chenu kilikuwa ni nini?
Chakula chetu tulichokuwa tunakula ni pumba.
Pumba za mpunga.
Pumba za mahindi zinawekwa kwenye ungo, halafu zinalainishwa na maji. Zikishalainika, kwa hiyo mnaanza kuchota, mnakula, mnachota, mnakula.
Kwa nini unachotea kwenye kiganja kwa nyuma ya kiganja? Maana yake nini?
Ndiyo sheria za wachawi watuambia tuwe tunakula hivyo.
Huwa mnalia nyuma ya kiganja.
Nyuma ya kiganja. Ndio.
Hebu niambie wewe, wanasema misukule hawana akili timamu. Wewe baada ya kurudishwa una akili timamu?
Mimi na akili timamu kwa sababu Mungu ameshanifungua, niko vizuri, na kwa hiyo na akili timamu kabisa.
Na sasa unafanya kazi,
Nafanya kazi tena ya kulinda, tena nalinda kwa silaha.
unalinda na silaha, unajua kufyatua mtu, kukoki na nini, unajua.
Ndio. Najua kabisa, ndio maana nimeaminiwa, kwa kuwa nina akili nzuri, nimeaminiwa kupewa silaha.
Sasa hebu tuambie,
Wakati tuko kwenye ule msitu, Kwanza mimi nikaanza kusikia sauti za watu wengi zinaita njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu njoo. Baadaye sasa wakati niko kwenye ule msitu nikawa nasikia zile sauti juu ya miti. Baadaye ikapiga radi, ilivyopiga radi ikadondosha moto. Ilivyodondosha moto, ule moto ukawa unatufuata mahali tulipo. Tukaanza kukimbia, maana ule moto ulikuwa unaunguza mpaka majani mabichi. Tukaanza kukimbia, kila mtu anakimbia kivyake kwenye mkutano kama hivi hapa.
Ulipofika hapa ulikuwa na nguo?
Nilikuwa sina nguo.
Je, ndugu zako walikuja kukuona?
Ndiyo ndugu zangu walikuja, wadogo zangu walikuja, wajomba walikuja, mabinamu walikuja, watu wengi sana.
Je, walikwambia ulikufaje baada ya kuwa umerudishwa? Wakakwambia ilikuwaje mpaka ukafariki?
Walivyokuja wakanipeleka kwanza kwenye kaburi kule waliko msalaba pale, limeandikwa na jina Jeremia Yakobo Ngubi.
Jina lako?
Jina langu mimi ndio.
Kwa hiyo ukakuta kaburi lipo ulipozikwa.
Nikakuta kaburi lipo ndio.
Ehe, ukafanyaje?
Nikaanza kuuliza nani alisema kwamba mimi nilikufa? Akasema wewe ulikufa kipindi unalima pale shambani, walikukuta umeanguka pale, wakakubeba kukupeleka hospitalini. Walivyokupeleka hospitalini, daktari akapima akakuta kwamba ni malaria sugu yamepanda kichwani. Kwa hiyo alikuchoma sindano. Alivyokuchoma sindano pale pale ukakata roho, tukaja kuzika mahali hapa.
Na wewe unavyojiona ulifariki?
Mimi sikufa, maana naona nilipigwa kofi na yule bibi nikamfuata kwenye msitu.
Kwa hiyo ukafanya nini kwenye kaburi hapo?
Ikabidi nipige picha pale kwenye lile kaburi.
Kwa hiyo wewe sasa una cheti cha kuzaliwa,
Mimi na cheti cha kuzaliwa, nina cheti cha ndoa na nina cheti cha kifo.
lakini uko hai.
Niko hayo.
Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi makubwa kabisa. Hebu toa namba yako ya simu. Kama kuna mtu anataka akupigie simu aelewe zaidi, hebu toa namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 06 56 85 15 mwisho 49.
Rudia tena.
06 56 85 15 mwisho 49.
Rudia mara ya tatu.
06 56 85 15 mwisho 49.
Sasa kama kuna mtu yuko hapa anakataa kwamba bwana misukule ni uongo, bwana hakuna wachawi, unamshaurije?
Inabidi aniamini kwa sababu mimi ndio niliyekuwa msukule ninaomuelezea haya.
Unamweleza, lakini si unajua watu hawakubali. Anasema uongo uongo. Unamwonaje mtu huyo?
Mtu wa namna hiyo labda ni mchawi, ana misukule ndani huyo.
Wachawi huwa wanakataa eh?
Ndio anakataa watu wasiamini kwamba wanachukua watu.
Hebu tumpigie makofi Jeremia makubwa sana. Sasa nitaka Jeremia umsikie kwa makini. Nataka jamani, samahani, kuna kiongozi mkuu amepiga simu, siwezi kuacha kupokea, si ndio eh? Mnisamehe, sawa sawa eh? Sawa sawa. Sasa unisikize kwa makini sana. Kwa hiyo tutamsikiliza mtu mwingine ambaye huyu mtu naye alikufa kwenye ajali. Ajali ikatokea, akafa, akazikwa. Kwa hiyo wachawi, unaweza ukamwona mtu amekufa kwenye ajali, kumbe ni magumashi. Na ndio tunataka tukomeshe hapa Kasulu. Nimwite mtu mwingine anaitwa Charles. Charles, haraka haraka, hebu njoo uje utuambie wewe ilikuwaje. Huyu bwana tumsikilize. Unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Charles Nduru Daudi.
Ndiyo, Charles Nduru Daudi. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Simiyu, wilaya ya Maswa na kijiji cha Mwadila.
Wewe unatokea Maswa, kijiji cha Mwadila.
Ndio.
Kule wanakaa Wasukuma. Wewe ni Msukuma?
Mimi ni Msukuma hasa.
Hebu naomba usalimie Kisukuma, labda kuna Wasukuma wenzako wako hapa, tusikie.
Mwadila wawa wana wamayo. Tilongiza. Lumala.
Ile ya mwisho nimesikia. Hebu malizia ya mwisho.
Chama golemi.
Sasa hebu tuambie wewe ni nini kilikupata mpaka ukachukuliwa msukule?
Mimi mwaka mmoja nilitoka kwenye kijiji chetu cha Mwadila nikaenda kwenye kijiji cha Zanzui kwenda kuvua samaki. Sasa siku moja tukaambizana na wenzangu tuingie ndani ya maji tuanze kuvua samaki. Tukaingia, tulikuwa watu 6 kwenye mtumbwi wetu, tukaanza kupiga makasia mpaka pale katikati. Tulipofika katikati likatokea wimbi kubwa likaupindua mtumbwi wetu, tukazama watu 6. Tulipozama mimi nikajikuta niko nje nimeshikiliwa na bibi mmoja.
Yaani wewe mnavua samaki, mko watu sita, limetokea wimbi, limeangusha mtumbwi, wewe ukajikuta huko nje umeshikiliwa na bibi.
Nimeshikiliwa na bibi nje ya maji. Baada ya kuangalia ndani ya maji nikaona wenzangu wanaokolewa. Baada ya muda nikasikia sauti wanaongea wale jamaa waliookolewa. Tulikuwa na mwenzetu lakini hatumuoni. Baada ya muda kidogo ukaonekana mwili ambao unaofanana na mimi lakini umeliwa na mamba upande mmoja.
Yaani wewe mtumbwi umezama, mko watu sita, alafu wewe ukasukia huko nje ya maji, unawasikia wenzako wanaongea kwenye maji. Wanaongeaje?
Wanaongelea kwamba tulikuwa na mwenzetu lakini hatumuoni. Baada ya muda ndio ukatokea ule mwili sasa uliofanana na mimi umeliwa na mamba upande mmoja.
Ule mwili ulipotokea ulikuwa unauona wewe?
Nilikuwa nauona
Unafanana na wewe,
unafanana na mimi kila kitu kabisa, na nguo ilikuwa ni mimi na alama za kichwani ilikuwa ni mimi.
na wenzako wanaona ndio wewe.
Walikuwa wanaona ndio mimi, ndio wakaanza kuongea sasa kwamba ameshakufa huyu, tutafute usafiri. Wakatafuta usafiri, wakapata tela ya kukokota na ng'ombe.
Sasa wanaposema alishakufa huyu, wewe unawaona?
Mimi nawaona na kuwasikia nawasikia.
Ehe.
Walipomaliza sasa kusema hiyo kwamba tutafute usafiri, walipoipata hiyo tela wakaileta hapo, wakaupandisha ule mwili na wale jamaa zangu watano wakapanda, na ambao na sisi ambao hatuonekani na bibi tukapanda kwenye hiyo tela tukaanza kuondoka kwenda Mwadila.
Yaani wewe sasa wanasema amefariki na wewe unawasikia.
Nawasikia ndio.
Si ungewaambia niko hapa?
Baada ya kuanguka kuibuka, yani akili imeshavurugika, siwezi hata kuongea, siwezi hata kunyanyua mkono.
Mmeshakuwa wawili.
Ndio.
Kuna mwili ambao unafanana na wewe kabisa, lakini sio wewe.
Ndio. Lakini sio mimi, mimi niko nje nimeshikiliwa na bibi kabisa.
Bibi aliyekuwa anakushikilia ulikuwa unamfahamu,
Bibi aliyokuwa amenishikilia nilikuwa namfahamu, ndio maana kule nilikokuwa nimeoa ndio bibi wa mke wangu.
ndiye alikuwa anakuchukua msukule.
Ndio alikuwa ananichukua msukule, ndio.
Ehe, umesema baadaye mkatafuta usafiri.
Ndio wakatafuta usafiri wale jamaa zangu, wakaleta hapo, wakapata tela ya kukokota na ng'ombe wakaileta hapo. Wakaupandisha ule mwili na wale jamaa zangu watano wakapanda. Na mimi na bibi ambao hatuonekani tukaingia kwenye hiyo tela tukaanza kuondoka kwenda Mwadila.
Kwa hiyo wale jamaa zako watano wakaingia kwenye tela, na ule mwili unaodhaniwa kuwa ni wa kwako na wenyewe ukaingia kwenye tela, na wewe tena ukaingia kwenye tela.
Ndio tukaingia kwenye tela na bibi.
Wewe binti mwenye kilemba, wewe yule mwenye kilemba huyo, wewe mwenye kilemba, wewe mwenye kilemba, kaa chini hapo ulipo, kaa chini, kaa chini hapo ulipo, kaa chini hapo ulipo, kaa chini. Mimi sitaki wananchi wasumbuliwe na mtu yoyote. Kaa chini hapo hapo. Narudia mara ya mwisho, kama hujakaa, kaa chini. Wananchi ni wa thamani kuliko mtu yoyote. Ukiwasukuma wananchi, mimi naanza na wewe. Sawa sawa, kaa chini. Kwa hiyo wewe wakaanza kuelekea saa kijiji cha Mwadila.
Ndio tukaanza kuelekea sasa kwenye kijiji cha Mwadila. Humu njiani wenzangu wale wa jamaa zangu wanaongea mwamba kafa, mwamba kafa, mpaka tunafika nyumbani. Tulipofika nyumbani tukamkuta pale mama analia na mke wangu analia. Wakaushusha ule mwili, wakauingiza ndani, na mimi bibi akanishusha akanizungusha nyuma ya mlango.
Ehe, ndani ya tela na wewe umo.
Na mimi nimo na bibi nimo na wale jamaa zangu watano wapo, na ule mwili ambao unaosadikika ni wa kwangu upo mle ndani.
Alafu hawakuoni.
Sisi na bibi tulikuwa hatuonekani, ila wao sisi tunaona.
Ehe.
Sasa mle ndani ya tela walikuwa wanaongea mwamba kafa, mwamba kafa, mpaka tunafika nyumbani. Tulipofika nyumbani, kama nilivyoeleza kwamba tukamkuta pale mama analia na mke wangu analia.
Sasa kwenye tela wanasema mwamba kafa, mwamba kafa, na wewe unawaona.
Nawaona kabisa na kuwasikia, na wasikia mle ndani.
Kwa nini walikuwa wanakuita mwamba?
Walikuwa wananiita mwamba maana nilikuwa mkorofi sana, tulikuwa tuongei mara mbili.
Ukiongea mara ya pili,
Nimeshakula ngumi muda sana.
kumbe ndio maana walikuroga. Sasa ehe, mmefika nyumbani,
Tumefika nyumbani wakaushusha ule mwili na mimi bibi akanishusha akanizungusha nyuma ya mlango. Nilipozungushwa nyuma ya mlango nikasikia sauti huko nyuma zinasema tuwajulishe wananzengo. Wakawajulisha wananzengo, wakaja hapa wakaanza kuchimba kaburi. Walipomaliza kuchimba kaburi wakaambizana tuutoe yule mwili ndani, tulete ndani ya kaburi. Walipoanza kumwaga tu mchanga mle ndani ya kaburi, bibi na mimi akanitoa akanileta hapo kwenye hiyo foleni ya kumwaga mchanga, akanichotesha mchanga bibi kwenye koleo, akanikumutisha kwenye kaburi. Na foleni naimba inasema kwamba umavumbi na mavumbini tarudi. Foleni kaisha, bibi akanirudisha nyuma ya mlango.
yaani na wewe unamwaga mchanga kwenye mazishi,
Bibi alinichotesha mchanga akamwaga, ndio bibi.
wale wanaozika wanakuona.
Sisi na bibi tulikuwa hatuonekani, ila wao sisi tunawaona.
Ehe, baadaye wakamaliza kuzika,
Baadaye wakamaliza kuzika. Tulipomaliza, ilipoisha hiyo foleni ya kumwaga mchanga, akanirudisha bibi nyuma ya mlango sasa.
lakini ule mwili unaozikwa unafanana wewe.
Kila kitu kabisa ilikuwa ni mimi kabisa.
Wanachimba kaburi unawaona.
Nawaona na kuwasikia na wasikia.
Si useme jamani, hey, msinichimbie kaburi niko hai, hey. Au nampa yule bibi ngumi moja takatifu safi sana.
Kama nilivyotokea kusema kwamba akili imeshavurugika, siwezi hata kuongea, na mikono imeshikiliwa bibi mikono nyuma.
Ehe, baada ya mazishi
Baada ya mazishi sasa bibi akanizungusha nyuma ya mlango. Baada zilipoisha siku tatu akanitoa sehemu hiyo akanipeleka sehemu moja inaitwa Gambo Shambako, wanakosadika watu waliokufa huko duniani, ndio wanakotunziwa sasa.
ni uwanja ambao wachawi wanatunza misukule.
Ndio ilikuwa sehemu ya uwanja.
Ulipofika hapo ikawaje?
Nilipofika hapo nikakuta kwanza watu wengi, tukapokelewa, tukaingia mle kwenye vile vikundi. Kumbe mle ndani kuna vikundi, vile vikundi kumbe ni vitengo vile. Wewe ukifa ni rubani unawekwa kitengo chako, ukifa dokta unawekwa kitengo chako.
Subiri, subiri, subiri. Yaani kule wanamchukua mtu msukule, halafu kule kuna vitengo. Ukifa unawekwa kitengo chako.
Ukifa unawekwa kitengo chako, wewe ni mkulima kitengo chako, wewe ni rubani kitengo chako.
Kwa mfano mtu aliyekuwa polisi hapa Kasulu akafa akachukuliwa msukule, akipelekwa kule anawekwa kitengo gani?
Ndio unawekwa kitengo sasa ya kulinda vile vifungo ambavyo vilivyowekwa na wale wachawi.
Anakuwa ni polisi msukule, mlinzi wa misukule.
Ndio.
Kama mwalimu,
Kama mwalimu unapelekwa kule unafundisha watoto wa kichawi.
mamalishe, babalishe,
Mama lishe, baba lishe unatupikia sisi tunakula.
rubani wa ndege, dereva wa bajaji, basi.
Rubani wa ndege unarusha ndege za kichawi, na wewe dereva wa bajaji unaendesha bajaji za kichawi.
Wewe ukafikia kitengo gani?
Mimi nikafikisha kwenye kitengo ambacho nilichopelekwa cha kulima.
Ehe, tuambie sasa, wewe ulikaa kule msukuleni miaka mingapi?
Mimi nikaa Msukuleni miaka 12.
Miaka 12 yote unapiga kazi
Yote tunachapa kazi kule.
kwa makusudi ya kuokoa wakati. Hebu tuambie ulitokaje msukuleni mpaka leo umesimama hapa?
Sasa siku moja tulihamishwa sasa, nikapelekwa kitengo cha kumlinda mchawi mkubwa. Siku moja akaja mchawi kutoka Bagamoyo, tukauzwa watu 11 tukaelekea zetu Bagamoyo. Tulipofika kule tukakuta gamboshi ya huko ni ndogo.
Hebu subiri, kila ukiongea unanipa maswali. Mkauzwa watu 11, wachawi kwa wachawi wanauziana misukule.
Ndio wachawi kwa wachawi wanauziana mzikule ndio.
Kivipi? Kwa mfano,
Kwa mfano mchawi wa hapa Kasulu anaweza kumuuza mtu Lindi na Walindi naye akamuuza hapa.
lengo ni nini?
Lengo kubadilishana ili watu wasijue kwamba huyo kaelekea wapi.
Yaani kwamba mchawi wa Kasulu kamchukua mtu msukule, alafu kampeleka paka Lindi, ili watu wa Lindi wakimuona wanajua ni mwananchi wa kawaida tu.
Ndio huyu ni kichaa, kumbe ni msukule wa huko.
Alafu wa Lindi naye anakuja hapa.
Ndio.
Kwa hiyo naona kichaa anazunguka zunguka, kumbe alitoka Liwale.
Ndio.
Ehe, hebu endelea.
Sasa tulipofika kule sasa tukakuta gamboshi ya huko ni ndogo, tukawa tunasumbuka chakula ama kwenye mapori ama kwenye majumba ya watu. Sasa siku moja tuko ndani ya hiyo pori tukawa tunasikia sauti njoo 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 kwa jina la Yesu. Tukawa tunarudi kambini. Tulipofika kambini tukamkuta mkuu wa kambi anatangaza kwa ishara kwamba gamboshi hii imefungwa, kila mtu ajue anakoelekea. Ndio sauti zikaongezeka sasa, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Tukawa tunakimbiana. Tulipokuwa tunakimbia nikajikuta mimi nimeshikiliwa na watu wengi. Kwa akili yangu nikajua kwamba nimehamishwa gamboshi, kumbe nipo kanisani naombewa.
Uliporudishwa ulikuwa na nguo?
Niliporudishwa nilikuwa sina nguo, nilikuwa na nywele ndefu na makucha marefu.
Baada ya kurudishwa, juzi tulipokuwa Maswa, mama yako na dada yako walikuja, ilikuwaje? Hebu tuambie.
Waliponiona kwanza walianza kulia. Baada ya hapo wakaniambia ngoja tukupeleke pale kwenye kaburi tulipokuzika. Sasa tulipofika hapo akanionyesha yule mama, nikakuta kweli kuna msalaba umeandikwa jina langu Charles Daudi Nduru. Sasa ndio ikawa mabishano sasa mimi na mama. Yeye mama anasema kwamba tulikuzika hapa, na mimi namwambia nilipoenda Zanzui kutafuta maisha ndio nilichukuliwa na huyo bibi. Mimi sijawahi kufa kabisa.
Na yule bibi aliyekuwa amekuchukua Msukule uliporudi ulimkuta?
Mimi kabla ya kurudi nimekuta taarifa tu kwamba amefariki miaka 5 kabla ya kurudi mimi.
Ungemkuta
Ningemkuta pasingetosha.
kivipi? Na wewe sasa umeshampokea Yesu.
Pasingetosha hivi, maana kule nilikotokea kusema kwamba mimi nilikuwa mkorofi, angekimbia kabla ya kumsemesha hata mimi.
Kwa hiyo sasa unawaambiaje hawa watu wa hapa?
Nawaambia kwamba mimi ndio niliokuwa nimechukuliwa Msukule, wayaamini haya maneno yangu ninayowaambia.
Watu wanasema Misukule hawana akili timamu. Wewe una akili timamu?
Mimi Mungu kanifungua kabisa na akili timamu. Baada ya Mungu kunirudisha, nilipofunguliwa nikasomea na mambo ya ufundi wa kujenga nyumba. Mimi sasa hivi ni fundi wa kujenga nyumba.
Unajenga safi kabisa.
Safi kabisa, yani najenga safi kabisa.
Hebu tumpigie Yesu makofi makubwa kabisa. Hebu toa namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 0713 77 32 23.
Rudia tena.
0713 77 32 23.
Rudia tena.
0713 77 32 23.
Tumpigie makofi ndugu yangu, makofi makubwa sana. Sasa kwa dakika chache naomba kuwe na utulivu. Najua tumejazana, lakini vumilia kidogo kidogo kwa dakika chache tu. Kwanza nikuelezee, wachawi wanapotaka kumchukua mtu Msukule, wana aina nyingi sana za kumchukua mtu. Wachawi wanaloga kwa vikundi vikundi. Wachawi wa Mwandiga wana kundi lao, wachawi wa Kakongo wana kundi lao, wachawi wa Kibondo wana kundi lao, wachawi wa Buhigwe wana kundi lao, wachawi wa Uvinza wana kundi lao, wachawi wa Nguruka wana kundi lao. Sasa wanapotaka kumchukua mtu Msukule, kwanza wanamtupia ugonjwa wa kichawi. Yapo magonjwa ya kichawi. Unaweza kutupia pressure, unaweza kutupia ugonjwa wa moyo, unaweza kutupia ugonjwa wa figo, unaweza kutupia kansa, lakini ya kichawi. Kuna magonjwa ya asili yanayotokana na microorganisms, kwa maana ya bacteria au virus. Hayo yapo, lakini yapo magonjwa ya kichawi ambayo hata kama ukienda hospitali huwezi kuyaona, kwa sababu unatupiwa jini, halafu jini linaambiwa msababisha asizae. Unatupiwa jini, jini linaambiwa msababishe asiolewe. Unatupiwa jini, jini linaambiwa msababishe watu wamchukie. Unatupiwa jini, kichwa kinakuwa kinauma au macho huoni au na matatizo. Magonjwa ya kichawi. Kwenye kitabu cha Luka sura ya 13 mstari wa 7, kulikuwa na mwanamke mmoja katika sinagogi aliyekuwa na mapepo ya udhaifu, ametupiwa mashetani, mgongo umejipinda. Kwa hiyo yako magonjwa ya kichawi. Kwanza wachawi wanakutupia ugonjwa wa kichawi, unaanza kuumwa ama kichwa ama tumbo ama mgongo ama tatizo fulani. Siku moja sasa wanaamua kuja kukuchukua. Sasa wanapokuja kukuchukua, wametengeneza shina la mgomba, wanakata shina la mgomba kipande, halafu sasa wanakuja wamebeba. Wewe si uko ndani ya nyumba umelala? Wanafika usiku saa 8, wanaanza kukuita ndani ya nyumba kichawi, wanakuita. Sasa yule mgonjwa anaanza kuambia, jamani hewa haitoshi, jamani nitoeni ndani, jamani nitoeni ndani, hewa haitoshi. Sasa mnapomtoa ndani, mnawakuta wachawi wako nje. Ukimtoa tu ndani, utaona amedondoka chini. Akidondoka chini, wanachukua lile gogo lao walilotengeneza, lile la mgomba, wanalilaza hapo. Halafu wanachofanya, wanayageuza macho yako. Macho yako, lile gogo unaliona ni binadamu, halafu wanaondoka na binadamu. Wachawi hawana uwezo wa kuligeuza gogo liwe mtu. Wanachofanya, wanageuza macho yako. Macho yako yanaliona gogo binadamu, lakini gogo lile lile. Kuna uchawi wa kufumba macho. Kwenye kitabu cha Luka sura ya 24, Biblia inasema hivi, Na watu wawili walikuwa wanakwenda Emau, na jina lake mmoja anaitwa Kleopa. Walipokuwa wakisemezana wao kwa wao mambo yaliyotokea, Yesu akaungana nao, lakini wamefumbwa macho yao wasimtambue. Kwa hiyo kumbe unaweza ukafumbwa macho usimtambue. Yeye hajabadilika, ni yule, ila wewe macho yamefumbwa usimtambue. Wakaenda na Yesu mpaka nyumbani, hawamjui ni Yesu. Macho yamefumbwa, macho yamegeuzwa. Walipofika nyumbani, Yesu akamega mkate, alipowapa, Biblia inasema yakafunguliwa macho yao, wakamjua ni yeye, alafu akatoweka. Kwa hiyo kuna kufumbwa macho na kuna kufumbuliwa macho. Sasa leo hapa wewe utafumbuliwa macho, utawaona msukule hapa live kwa jina la Yesu. Anayeamini aseme amen. Kwa hiyo lile gogo wanakufumba macho wewe, unaliona marehemu, lakini kumbe sio marehemu. Kwa hiyo mnachukua lile gogo, mnaanza kuimba nyimbo, mwamba wenye imara, Yesu kwetu ni rafiki, kesheni kila wakati. Kumbe sio yeye. Kwa hiyo mnazika gogo, yule mtu ameondoka naye, anakuwa yuko hai, hajawahi kuugua, ni mzima, ana akili zake, lakini akili imegeuzwa kama ulivyowaona hawa mabwana. Huyu anakuwa ameshachukuliwa kabisa moja kwa moja, huwezi kumpata isipokuwa kwa uwezo wa Yesu. Namna ya pili, sasa mtu utaniambia kwa mfano, askofu, inawezekanaje gogo likabadilika kabisa tukaona ni kaka, ni dada? Sikiliza vizuri, nikupe mfano kama mwalimu, kwamba wale watu wa Mazingaombwe nafikiri mmewaona walipokuwa wanakuja shuleni zamani. Unakuta mtu wa Mazingaombwe anakuja shuleni, anatafuna karatasi, anatafuna karatasi, baada ya muda anatoa pesa kwenye mdomo. Lakini unajiuliza, huyu jamaa kama ana uwezo wa kutafuna karatasi na kutoa pesa, kwa nini kwenye show yake tumeingilia pesa? Si angejitolea yeye mwenyewe, angetafuna angalau kurasa tatu akapata hela ya kutosha. Unajiuliza tena logically, huyu jamaa kama ana uwezo wa kutafuna karatasi na kutoa pesa, mbona shuleni amekuja na bajaji, na bajaji yenyewe sio ya kwake, halafu hata viatu hana, hata kuvaa vizuri hana. Kwa nini asitafune angalau limoja au kaunta buku nne akanunua nyumba? Kwa nini asitafune angalau limu 50 akawapa dada zake mtaji, au akawajengea serikali ya mtaa hospitali? Huyu mtu ni muongo, anageuza tu macho yenu ili nyie muone anatoa pesa, lakini macho yenu yanageuzwa. Na huo uchawi uko hivyo. Uchawi una idara. Kuna idara ya Mazingaombwe, ni wachawi hao hao. Kuna idara ya waganga wa kienyeji, wachawi hao. Wapiga ramli, wachawi hao hao. Wasoma nyota, wachawi hao hao. Wanaozindika nyumba, wachawi hao hao. Wanaotoa wachawi kwa kunyoa nywele, wachawi hao hao. Ni kama serikali ilivyo na wizara. Wizara ya kilimo ni serikali, wizara ya fedha ni serikali, wizara ya afya ni serikali, mambo ya ndani ni serikali. Mganga anayekata kuku na kuangalia kuku ni mchawi. Mganga anayesema leo nitawanyoa wachawi ni mchawi. Mganga anatema kitu anaanza kuona ni kuangalie ni mchawi. Wote wale wachawi. Usiende kwa wasoma vidole wala wasoma nyota wala mtu anayekuambia nikutengenezee talasimu halafu sasa itakulinda utakuwa unakunywa. Nataka nikupe majawabu ya uhakika kabisa. Mungu aliyewaumba watu ndiye anajua afya za watu. Hebu nikuulize swali. Gari Toyota imetengenezwa Japan. Ukikosa spare ya Toyota hauwezi kuagiza Kongo, unaagiza Japan. Gari Isuzu imetengenezwa Japan. Ukikosa spare ya Isuzu hauwezi kuagiza Kongo, unaagiza Japan. Scania imetengenezwa Sweden. Ukikosa spare ni Sweden. Lakini Mercedes Benz imetengenezwa Ujerumani. Ukikosa spare Ujerumani. Hama imetengenezwa Marekani. Ukikosa spare Marekani. Mtu ametengenezwa mbinguni, spare Kwa hiyo wanamchukua mtu huyu wanaondoka naye. Nyie mnajua ameshafariki, kumbe yuko hai. Hebu mwambie jirani yako kwamba leo wale unaosema wamekufa utawapata hapa hapa kwa jina la Yesu. Aina ya pili ya msukule, kwa sababu nina haraka ya kurudisha watu hapa hapa Kasulu, ndio maana naenda haraka haraka. Leo kutakuwa na kimbunga. Ukimwona mtu amenuna ujue nimempasua yule. Hey. Na waona hapo, unamwona mtu mwingine amevimba mashavu hivi, leo nitakupiga mpaka ulale na miwani leo. Sasa hebu sema aina ya pili ya msukule, mashetani ni malaika, majini ni malaika. Kuna malaika wa aina mbili. Kuna malaika watakatifu wanaitwa holy angels, kama malaika Mikaeli, malaika Gabrieli, hao ni malaika wote. Kwenye Qur'an tunamwita Jibril, ni malaika. Lakini kuna malaika waovu wanaitwa unclean spirit. Hawa ni majini, mapepo, vibwengo, mizimu na miungu. Wote hawa malaika wana uwezo wa kujigeuza kuwa chochote wanachotaka. Kwa mfano jini anaweza kugeuka akawa mtu, na ndio maana neno pepo kwa Kiarabu anaitwa bahathu. Lakini huyu pepo akivaa mwili anaitwa aljinun. Kwa hiyo jini anaweza kuwa paka, jini anaweza kuwa mbwa, jini anaweza kuwa kifuu cha nazi, jini anaweza kujigeuza kuwa chochote. Na ndio maana kitabu cha maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambacho kimeandikwa na Sheikh Farsi wa Zanzibar, ule ukurasa wake wa 15 aya ya pili kinasema hivi: majini ni viumbe wepesi wanaokaa angani, hawana viwiliwili, hivyo hawawezi wakaonekana kwa macho, lakini wana uwezo wa kujigeuza ima kifuu cha nazi, ima inzi, ima nyoka, na wao na mashetani wana asili moja. Kwa hiyo kitabu kitukufu cha maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kinatuonyesha kabisa jini anaweza kuwa chochote. Na Qur'an tukufu, kitabu cha Mwenyezi Mungu, kinakubali wachawi wapo. Kwa mfano kwenye Qur'an Suratul Baqara, au inaitwa sura ya ng'ombe jike, aya ya 102 inasema hivi: majini, uchawi ulishuka kwa malaika wawili Haruta na Maruta katika mji wa Babeli. Lakini Biblia inasemaje? Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Kwa hiyo Biblia inakubali unaweza kulogwa, Qur'ani inakubali wachawi wapo. Vitabu vyote vitukufu na vitakatifu vinakubali wachawi wapo. Unapomwona mtu anakataa wachawi hawapo, yeye mwenyewe ni mchawi. Na nikuulize jambo moja tena, hivi unajua kwamba mtu anaweza akafa ukaambiwa amekufa na amepotea, lakini yupo tu mumu, mnapishana naye? Hebu nikupe mfano. Majini hawa wanaweza kugeuka kuwa chochote. Kwenye Biblia malaika wanaweza kugeuka kuwa chochote. Kwa mfano, Wakristo mnajua vizuri, malaika walimtembelea Abrahamu wakageuka kuwa binadamu. Walipofika kwa Abrahamu wakapewa maji ya kuoga, wakaoga, ila ni malaika. Wakapewa chakula wakapiga msosi, ila ni malaika. Wamegeuka kuwa binadamu. Wakaenda Sodoma na Gomora. Walipofika Sodoma na Gomora, watu wa Sodoma na Gomora wakamwambia Lutu, tupe wale wageni waliokuja kwako, tunataka kuwaoa. Yaani ni malaika lakini wanataka kuolewa, wanaoleka, wanaonekana warembo, lakini malaika ni binadamu. Kwa hiyo malaika wanaweza kuamua kuwa chochote. Malaika anaweza kuamua kuwa mti, anaweza kuamua kuwa pete ya dhahabu jini, anaweza kuamua mkufu wa dhahabu. Na ni muhimu sana ujue kitabu cha Waebrania sura ya 13 ule mstari wa pili inasema hivi, pokeeni wageni. Kwa kufanya hivyo, kuna wengine walipokea malaika bila kujua. Kwa hiyo malaika anaweza kuwa binadamu, jini linaweza kuwa binadamu. Na ndio maana hebu nenda kule kwetu Pemba, nenda kule kwetu Lamu au Mombasa, unapita mahali unashangaa nyau anakuambia mwiliwe, unamwambia he, sio nyau, ni jini amegeuka kuwa nyau. Unapita mahali unashangaa mbwa anakuambia mwangaruka, Sio mbwa, ni jini ameamua kuwa mbwa. Kwa hiyo majini wanaweza kugeuka kuwa chochote. Sasa nisikilize vizuri. Sasa wachawi wanachukuaje msukule? Wanafanya hivi, wanataka kumchukua msukule Bihagaze. Bihagaze amekaa pale, ana utajiri wake. Au wanataka kumchukua msukule Bihusna au Bihadija au Athumani. Wanaliambia jini twende. Jini linakwenda na mchawi usiku mpaka nyumbani, wanamkuta mzee Bihagaze amelala. Lile jini linaambiwa geuka sasa hivi uwe na sura kama ya Bihagaze. Lile jini linageuka linakuwa Bihagaze kabisa, nguo zake alivyovaa, kila kitu. Kama ulivyomwona huyu bwana alivyosema, aliona mwili mwingine unafanana yeye. Lile jini linageuka linalala kitandani. Kwa hiyo hapo kitandani wanakuwepo wawili, anakuwepo Bihagaze original na Bihagaze fake. Sasa wachawi wanamwamsha Bihagaze original, amka. Anapoamka anaona kitandani wako wawili, anaanza kushangaa, mbona tumekuwa wawili, imekuwaje? Akiwa anashangaa shangaa, yule original wanamkamata, wanambadilisha akili, wanaondoka naye msobe msobe mpaka msukuleni, anaenda mashambani, anakwenda kupalilia na kuvuna michikichi. Halafu asubuhi nyumbani hapa utakuta mzee Bihagaze yupo, ila sio yeye, ni kopi yake. Utajuaje? Utaona asubuhi baba wa nyumba hajielewi, hajui kitanda kiko wapi, hajui mke wake ni mkali sana, hajui kuvaa, hajui kuoga, hajui shamba liko wapi, hawajui watoto. Mnasema jamani, baba huyu jamani amekuwa mgeni, amepata matatizo, kichaa au enda wazimu au malaria imepanda kichwani. Kumbe sio, alishaondoka. Huyu sasa ataanza kuugua, mara moyo, mara kifua, mara kichwa, mara miguu, mara nini, mara presha. Atawapelekesha mpaka mfilisike. Baada ya kufilisika, kuna siku atakuja kupotea na yeye, lakini sio yeye, alishaondoka muda mrefu. Wachawi wanafanya hivi ili msihangaike kumtafuta, kwa sababu wanajua utasema kwamba baba yupo ila ana matatizo, baba yupo ila amepata kichaa, baba yupo ila ameehuka, kumbe sio yeye. Huyu usimpige, huyu usimdhuru, huyu baki naye. Kupitia huyu utampata yule mwingine. Na watu wengi sana, nilipokuwa wilaya ya Kongwa juzi, binti mmoja anaenda shule, anatembea amebeba begi mgongoni, wachawi wanataka kumchukua. Wachawi wakaleta mtoto mwingine, naye amebeba begi mgongoni. Yule mtoto alipoangalia yule mwenzake anashangaa, akataka kupiga kelele, wakamchukua mtoto yule, wakaondoka naye, wakaenda kumweka kwenye mbuyu. Nimefika pale Kongwa, nimemkuta mtoto yuko ndani ya mbuyu wa shule, miaka 3, amewekwa kwenye mbuyu. Lakini nyumbani kama kuna mtu, nilipokuwa kama chumu, mama mmoja Hapa hapo mtaona mambo makubwa zaidi ya hapo. Tulieni hapa hapo, mimi naona na macho. Kwa hiyo napenda Waislamu, tunaporudisha hapa tunarudisha watu wote, tunarudisha Muislamu, tunarudisha Katoliki, tunarudisha Anglikana, tajiri wa kutupwa. Namwambia wewe ndugu yangu wa Kasulu, kwa nini angalau usijenge chuo? Kwa nini angalau usijenge hospitali? Kwa nini angalau usijenge kitu Kasulu? Anasema askofu, ukijenga kitu unalogwa. Kule ukisomesha sana unalogwa. Ukilima, akaniambia paka mashamba ya michikichi. Wewe unalima shamba, kuna wachawi wanahamisha mazao mchawi wa Kasulu na kupiga mpaka ulale na viatu. Tanzania mpya inakuja. Haleluya! Ukimwona mtu ashangilii ujue amepigwa yule. Ujue amepigwa yule. Nataka Kasulu leo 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 leo. Askofu Gwajima ni binadamu, lakini yuko Mungu anayetenda kazi. Miaka 2000 iliyopita Mungu alimtuma mwanaye duniani. Jina la mwanaye anaitwa Yesu. Qur'ani inamwita Nabii Isa bin Maryam. Ni dalili ya kiyama. Mungu akaenda msalabani, akachukua dhambi zangu na dhambi za kwako. Alipofika msalabani akavishwa taji ya miiba, wakapiga misumari. Alipokuwa Assemblies. Yesu ni Mungu. Yesu sio Muislamu. Yesu ni Mungu. Yesu ni jina lipitalo majina yote. Kama ukitaka kuwa jiwe, Yesu ni mwamba wa kale. Kama ukitaka kuwa wanyama, yeye ni simba wa kabila la Yuda. Kama ukitaka awe maji, yeye ni maji yaliyo hai. Ukitaka awe chakula, yeye ni mkate wa uzima. Ukipotea njia, yeye ni njia ya uzima. Kama uko gizani, yeye ni nuru ya ulimwengu. Kama ni kwa wazee, yeye ni mzee wa siku. Yuko hapa leo. Kwa nguvu zake, kwa nguvu zake nitawarudisha wote walio mashimoni leo. By the power, I say by the power of the blood of Jesus. Mimi nimesoma shule. Mimi ni daktari wa falsafa. Mimi sio kilaza. Tena ni mbunge. Na kwa bahati yako, dunia yote, dunia nzima ina nchi 194 zinazotambulikana na Umoja wa Mataifa. Mimi nimefundisha, nimesoma, nimeishi zaidi ya nchi 143. Na mimi naongea lugha ya Kijapani. Nimeandika vitabu 5 vya Kijapani. Na jumla nimepublish vitabu 46. Kama kuna profesa anasema hapa mimi ni profesa na ninasema hakuna Mungu, njoo tushindane kwa hoja hapa. Tushindane, tuangalie cosmology. Tuangalie dunia ilianzaje. Utaniambia dunia ilianza na Big Bang. Nitakuuliza Big Bang ni nini? Akasema Big Bang kulikuweko na element zikagongana. Zilipogongana nitamuuliza nani aliyesababisha zigongane? Asema zilipogongana kuna kipande kikapasuka, kikaenda kikapoa, kilipopoa kikawa na uhai, baadaye ndicho kikaitwa dunia. Nitamuuliza nani aliyekipoza? Aliyekipoza kile kipande ni nani? Atasema nature. Nitamwambia nature anaitwa nani? Unayemwita nature ndio huyo huyo anaitwa Bwana wa majeshi. Ndio huyo huyo anaitwa Bwana wa majeshi. Ndio huyo huyo anaitwa Yesu Kristo. Yesu ni mwamba. Yesu ni kiboko yao. Katoliki tunamjua Yesu ni Bwana wetu. Anglican tunamjua Yesu ni Bwana wetu. Lutheran tunamjua Yesu ni Bwana wetu. Kila mahali tunamjua Yesu ni Bwana wetu. Msikitini tunamjua ni Nabii Isa bin Mariam, dalili ya kiyama. Quran ina vitabu vya majina mengi, lakini jina moja kwenye Quran linaitwa Isa, linaitwa Suratu Maryam. Suratu Maryam. Hii Suratu Maryam ndiyo Mariamu aliyemzaa Yesu. Nikupe siri, Waislamu na Wakristo ni familia moja. Piga makofi kabla sijakuelezea. Waislamu na Wakristo ni nini? Familia moja. Nikuelezee kidogo. Uislamu ulianzaje na Ukristo ulianzaje? Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Ibrahimu. Kwenye Biblia tunamjua Nabii Ibrahimu. Ibrahimu akamzaa Isaka. Isaka akamzaa Yakobo. Unajua vizuri hivyo. Ibrahimu huyu alikuwa na mke wake mmoja, kabila la mke alikuwa Myahudi. Jina la mke wake anaitwa Sara. Na alikuwa na mke wa pili, kabila lake alikuwa ni Misri. Huyu mwanamke alikuwa anaitwa Hajiri. Hajiri. Huyu Sara mke wa Ibrahimu akamzaa Isaka. Isaka akawazaa Wayahudi na Yesu akatokea kule na Ukristo ukatokea kule. Huyu mke mwingine wa Ibrahimu, Hajiri, akazaa maseiri 12. Haya ni makabila 12 ya Waarabu. Kabila mojawapo ni Makoreshi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatokea kule. Kwa hiyo huku Waislamu, huku Wakristo, lakini baba yao ni Ibrahimu. Tumpigie Bwana makofi. Sisi ni wamoja. Tujenge taifa letu, tujenge nchi yetu, tusibaguane, tufanye kazi pamoja, tuijenge nchi yetu. Hakuna mtu akubagua mtu. Ndio maana mimi hapa leo narudisha Waislamu, narudisha Katoliki, narudisha Anglikana, narudisha kila mtu. Mtu yoyote aliye shimoni, aliye shambani, sasa wakati wa kuja umefika. Sasa nitawaita, nitaamuru moto utashuka. Moto hautauona, ila utashuka, utatenda kazi. Sasa mwangalie jirani yako kwa makini sana, muulize, je, wewe ni wewe kweli? Mwangalie usoni, je, wewe ni wewe kweli? Mwambie wewe ni wewe kweli? Anasemaje? Anasemaje? Sasa ni saa ya maajabu. Kila mtu asimame. Usisogee mbele.
Wale mlio mbele rudi nyuma ya kamba. Ninaomba hiyo kamba ikatwe sawa sawa. Wale mlio mbele rudi nyuma ya kamba. Wale rudi nyuma ya kamba. Naomba wasaidizi wangu askari, mama yangu simama hapo. Mkutano wangu mimi sio kama mkutano unavyojua, ni kimbunga. Kuna watu watakuja wanakimbia kutoka kule. Reka pa seteteteseka pa. Riyamarabarabasheke. I arrest all forces of darkness and powers of darkness. I stand by the power of the blood of Jesus. You are arrested, devils, Satan, witches, wizards. Kebra kapa. Rudi nyuma ya kamba. Rudi nyuma ya kamba. Wachawi wote. Wachawi wote na mamlaka zote nazikamata kwa jina la Yesu. Kaa nyuma ya kamba na msisukumane. Tulia hapa hapo. Na usijaribu kuja mbele. Sasa asije mtu mbele. Usisogee mbele. Ukae nyuma ya kamba. Naomba wasaidizi wangu hakikisha mtu yuko nyuma, rudi nyuma ya kamba, utakanyagwa hapo. Kwenye mkutano yangu mimi hakuna mtu akuumia. Sasa tutaomba sala ya toba. Kwa kawaida binadamu sisi tumepungua kwenye mambo mengi. Binadamu sisi hatujakamilika. Kabla ya lolote tutamwomba Mungu msamaha. Na kwenye kumwomba Mungu msamaha huwa tunainua mikono yetu juu. Lengo la kuinua mikono ni kusalenda kwa Mungu. Hebu inua mikono yako miwili tuombe wote pamoja. Sote tutamwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Tuinue mikono sote kule. Hebu sema kwa sauti, sema: Baba wa mbinguni, nimesikia sauti yako leo, nimetambua ya kuwa mimi ni mwenye dhambi. Nimetambua pia siwezi kujiokoa mwenyewe. Ninakuomba Baba unisamehe dhambi zangu zote. Kuanzia leo futa jina langu kwenye kitabu cha kifo, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaamini Yesu ulikufa, ukazikwa, na siku ya tatu ukafufuka. Karibu ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi binafsi wa maisha yangu. Asante Yesu. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tumpigie Yesu makofi makubwa. Sasa mimi nitaomba, mimi nitabaki hapa, lakini sauti yangu itaingia kwenye mapango yale, kwenye milima ile. Nimepewa na Yesu moto kwa ajili ya taifa la Tanzania. Hebu inua mikono yako miwili juu sasa. Something is about to happen. Msisogee mbele, wala msilete mtu mbele. Mbebeni huyo, msaidieni hapo. Usisogeze mgonjwa mbele, kuna kimbunga hapo. Inua mikono juu. Baba Muumba wa mbingu na nchi, unayeishi, uliyekuweko, utakayekuja na uliyepo, Mungu wa wote wenye mwili. Leo hapa Kasulu kuna watu wako mashimoni, kuna watu wako mashambani. Kila mtu atulie. Kuna watu wako mashambani, kuna mtu wako polini. Umenipa mamlaka, umenipa nguvu na moto wa kuwarudisha. Kitabu cha Biblia Luka sura ya 10 mstari wa 13 imeandikwa, tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachowadhuru. Umenipa mamlaka hiyo, naitumia mamlaka hiyo. Ninaamuru moto ushuke, moto uteketeze kazi zote za adui waliologwa magonjwa ya kichawi. Kuanzia sasa, waliologwa wasiolewe, waliologwa wasisafiri, Ninaamuru moto, teketea majini wote. Wewe jini, wewe jini, wewe, wewe, wewe jini mwanaume, jini malikia, jini makata, jini mahaba, jini subiani, jini maimuna, jini wa mauaji, na kuteketeza pale ulipo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Ninaamuru moto, ninaamuru moto, teketea, teketea, teketea kwa mamlaka ya jina la Yesu, teketea. Nasema teketea, nasema teketea, nasema teketea kwa mikono ya chuma. Reka pasata rabarabake pashete yamarabaka pasete rabarabarabashetesha remarabarabasekeshata. Nazungumza na shimo la mashetani linalotawala hapa Kasulu, nalifunga shimo la mashetani, shimo la mizimu nalifunga. Ninaamuru moto, ninasambaza moto, ninasambaza moto, ninasambaza moto. Fire! Ninaamuru moto, ninaamuru moto, ninaamuru moto, ninaamuru moto. Ushuke sheteke pashata rakapashetetete moto. Mkamateni huyo, msiogope. Mkamateni huyo, mleteni hapo mbele, mkamateni. Ninaamuru moto, rekapashetetete. Usivuke hiyo kamba, usije mbele. Naamuru moto kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaamuru moto, teketea, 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 teketea. Kamateni huyo, kamateni. Ninaamuru moto, ninaamuru moto, naamuru moto. Teketea, teketea, teketea. Fire! Ninaamuru moto, ninaamuru moto, naamuru moto, naamuru moto. Teketeza huyo. Teketea, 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 teketea. Mbebeni hapo, mkamateni, wapishe hapo, kamateni, leteni hapo mbele, enda na nguvu, mbebeni huyo. To siogope, vijana, kamateni, kamateni, nikaribia vijana, msiogope. Fire! Ninaamuru moto, naamuru moto, ninaamuru moto. Kamateni huyo, msiogope, mkamateni, mleteni hapa mbele. Makapatete teke shatata moto. Moto! Moto! Naamuru tekepa, msiogope, msiogope. Naamuru moto, naamuru moto, nasambaza moto, nasambaza moto, nasambaza moto. Mkamateni, mkamateni huyo, msiogope vijana wa Kasulu, mkamateni. Rakapashetetete rabarabasekesha. Naamuru moto, nasambaza moto, nasambaza moto, nasambaza moto, nasambaza moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wakamate hao, wakamate. Kamata huyo. Jina la Yesu. Shendeke pashata. Shetetete. Kwa mamlaka ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, nashambulia wale mlio nyuma pale, mkamateni huyo, mleteni. Asante sana wana vijana, vijana wa Kasulu, wapisheni wale. Meka pashetetete rabarabarabaseke shata rebarabarabaseke shata rapasetete, wapishe hao moto, rekapashetete moto, rebarabasekesha fire, rekapasha papa fire, ya barabara sapa. Mbebeni hapo, mbebeni hapo, mbebeni, leteni mbele, Ndio mbele. Moto, weka pasha tata. Fire, weka pasha moto. Ebarabara moto, weka pasha tata. Fire, fire. Moto, moto. Mkamateni huyo, msiogope, mkamateni. Mbebeni, msiogope. Wanaume wa Kasulu msiogope. Msiogope, beba fire. Moto, moto, teketea, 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 teketea. Weka pasha tata. Weka pasha to. Kimbizani huyo. By the fire, by the fire, by the fire, by the fire. Watu wote inua mikono juu. Watu wote inua mikono juu. Sema kwa sauti njoo. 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 Walio mashambani njoo. Walio porini njoo. Walio msituni njoo. Walio shimoni njoo. Walio makaburini njoo. Inua mikono juu. Navunja uchawi. Navunja uchawi. I break out sorcery. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Navunja uchawi. Na uteketeza uchawi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Waganga wote, wachawi wote, ushirikina wote, na wateketeza. Teketea, teketea, kamateni huyo. Kamateni huyo, msiogope. Kamateni. Vijana, asanteni sana. Kamateni huyo. Njoo kwa jina la Yesu. Teketea, teketea, teketea. Ninaamuru moto. Namuona mtu mmoja pale yuko ndani ya kibuyu. Namuona mtu mmoja amewekwa kwenye chupa. Amewekwa kwenye chupa. Naivunja hiyo chupa. Naivunja hiyo chupa kwa damu ya Yesu. Navunja hiyo chupa. Navunja hiyo chupa. Navunja hiyo chupa. Naivunja hiyo chupa. Navunja hiyo chupa kwa damu ya Yesu. Watu watasema njoo. Watu watasema njoo. Watu watasema njoo. Namuona mtu mwingine amewekwa makaburini. Naamuru kuanzia sasa kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Kerakapashetetete satakapashetetete ramaramasekeshata rabarabarabasekeshata remarabarabasheke. Moto! Naachia moto! Usiogope, usiogope. Naachia moto! Naachia moto! Naachia moto! Naachia moto! Rekapashetetete ramarabarabasekeshata rabarabarabasekeshata erabarabarabasekeshata rabarabarabashekeshata ramarabarabasheke papa. Walio ndani, walio kwenye mito, kamateni. Umewekwa kwenye mto, umewekwa kwenye mashamba. Kuanzia sasa, kamateni, kamateni, msiogope, kamateni hiyo. Tetete sekesha fire, moto, rekapashototo, moto, rekapashota, moto. Watu wote inua mikono juu tena, msisogee mbele. Wapisheni wale, wapisheni wale, pisha wale, mleteni hiyo, msiogope. Wapishe vijana wa Kasulu. Asanteni sana vijana wa Kasulu, asanteni sana, kazi yenu njema. Ninaamuru moto, wapisha hao, weka pashetetete, fire, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaamuru moto. Hebu watu wote sema moto. Inua mikono juu, sema njoo. Walio mashimoni njoo, walio porini njoo. Baba, inua mikono juu sasa. Kuanzia sasa, inua mikono juu. Kuanzia sasa naamuru mikono ya Mungu na waleta wote walio mashimoni, walio mashambani, walio porini, walio nyikani, walio makaburini, walio ndani ya vibuyu, walio mashambani, kwa mamlaka ya Yesu naamuru kuanzia sasa watu wote waje, walioibiwa, waliokufa kwenye mazingira tata, watu wote sema njoo, njoo.
Baba Askofu, kuna maajabu
Ongea kwa sauti, unaitwa nani?
Naitwa
Ongea kwa sauti, unaitwa nani?
Enola.
Ongea kwa sauti.
Enola.
Ulikuwa wapi? Amekuweka sehemu gani?
Chumbani.
Amtaje asimtaje? Wewe unaishi wapi?
Kule karibu na Ishimwe.
Unaishi karibu na wapi?
Na Ishimwe.
Hapa Kasulu. Hapa Kasulu.
Ndio.
Jirani yenu alikuweka wapi?
Chumbani.
Chumbani sehemu gani?
Chumbani kwa mtoto wake, anasaidia kumfundisha na kumwandikia.
Ulikuwa unawekwa chini sehemu gani?
Uvunguni.
Wapi?
Uvunguni.
Ulikuwa peke yako uvunguni au mlikuwa wengi?
Nilikuwa niko peke yangu.
Unamjua aliyekuweka?
Ndio.
Amseme asimseme? Amtaje asimtaje? Atamtaja. Wako watu wengi. Kaa hapa kwanza. Kaa hapa, inua mikono juu. Inua mikono juu. Ninaachia moto. Ninaachia moto kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nawaita njoo. Nawaita njoo. Anza kukimbia. Walio mashimoni kimbia. Walio chini ya uvungu kimbia. Walio ndani ya chupa kimbia. Walio shambani kimbia. Walio porini kimbia. Walio mlimani kimbia. Walio juu ya miti kimbia. Watu wote sema njoo.
Baba Askofu na maajabu. Binti katokea Dar es Salaam sasa hivi.
Mbona hata ukimbia?
Alikuwa anaogopa, Ametokea uvunguni.
Anaogopa. Usiniogope binti.
Usiogope.
Usiniogope binti. Njoo hapo, usiogope. Usiniogope. Usiogope. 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 Sema kwa sauti, unaitwa nani? Usiogope, unaitwa nani?
Baba Mwalisani.
Njoo hapa. Unaitwa nani? Usiogope kwanza. Jina lako unaitwa nani? Jina lako unaitwa nani? Unaitwa Amida. Ongea kwa sauti, unaitwa Amida. Ongea kwa sauti, usitikise kichwa. Unaitwa Amida. Wewe Muislamu? Wewe Muislamu? Ulikuwa wapi Amida?
Uvunguni baba.
Hebu sogea hapa. Ulikuwa wapi? Ongea kwa sauti, ulikuwa wapi?